Msongo wa mawazo ni sababu kubwa sana ambayo inapelekea watu wengi kufa. Msongo wa mawazo. Hata sasa tunasema neno ambalo limetumika sana sasa tunasema ni afya ya akili. Watu wengi wanajiua hata leo kwa sababu ya afya ya akili, na hii inakuja kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kwa nini wanasumbukia wale nini, wanywe nini? Leo wanasumbuka, kesho hawajui watakula nini, wanywe nini. Maisha yamekuwa ni ya kusumbuka. Sasa unapompata Kristo ambaye anakuja na unakuwa na mahusiano yake mazuri, kumbuka kanuni tuliyojifunza, anakupa riziki yako ya kila siku. Kupa riziki yako kila siku maana yake anakupa utoshelevu. Ndio anapotuambia hapa, msumbukia kesho. Angalia maua hayasumbuki, ndege hawasumbuki, hawana haso yoyote ya kupata chakula chao, hawalimi, hawapandi, lakini Mungu anawatunza. Maana yake anatuambia Mungu atatupa maisha ya utoshelevu, na haya maisha ya utoshelevu yatatuondolea msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ukiondoka, unaongeza siku za kuishi. So wewe hauna wasiwasi na kesho yako, hauna wasiwasi na kesho yako. Na hii ndio jinsi ilivyo, ndivyo ambavyo Biblia inatufundisha. Hautakuwa na mikopo umiza. Watu wanasema huko mtaani na kukopa, nitakwambia na siku nyingine, ni kula kesho yako. Kukopa kibiblia ni kula kesho yako leo.